kwenye Swahili Dishes Podcast.
Kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Mkamburi na tulisema new year, new gear.
Naitwa Faiza. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
Everywhere. Oyo, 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 oyo.
Puh! Karibu sana ndani ya podcast ya Swahili Dishes, episode nyingine brand new.
Uh-huh.
Make sure umelike, umesubscribe, umetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Ya kijamii.
Swahili Dishes Podcast on Instagram, on TikTok and on Facebook. Alafu pia sikiza pale kwenye Spotify.
Fire.
Let's go, baby.
Hey, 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 I am good.
Are you good?
I'm good, my baby.
All right.
I'm good.
You know what? I can't even believe I have this amount of energy now. Yani kutoka tu asubuhi nimekuwa tu hivi.
Eh?
Eish, bro, God bless me, man.
Something, ama, it's a, God bless you indeed.
Eh? Ah, God bless my energy.
Do you know how rare having energy as a woman?
It is very rare. Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mm-hmm.
Sasa siku ya leo bado tunazungumzia masuala ya pesa na mahusiano, but today is a different conversation, but still around monies.
Uh-huh. Mm-hmm.
So leo tunauliza swali.
My favorite.
Monies, yeah?
Yeah.
Tunaangalia dimension ama situation ambayo mdada hauna hela, umetoka kwa umaskini, fukara fuki, unanuka umaskini, unanuka shombo la umaskini.
Mm-hmm. What? What?
Ushaona hivyo? Yaani yule mpaka mtu akikuangalia anasema huyu dada haja, yani hata hajatoka kwa kitu hivyo. Alafu mwajini hata akioga hatakati.
Mwacheni aoge kwanza. Eh?
Umaskini umekuwa kama kilumade. Kilumade is that thing that sticks. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili. It sticks on clothes like this. Kuna kakitu ukipitaga kwa
Eh, iko na
sasa ndo huo umaskini umekwamilia kama kilumade.
God forbid, God forbid. Ah, eh.
So bahati nzuri, bahati mbaya, uomoke upatane na mkaka mtajiri, mkaka dola, mkaka fulusi, mkaka dirham, mkaka pesa, eh?
Mm. Eh. Eh. Ay, jamani.
Yaani mkaka ana peso.
Peso. Eh. Kaka dola. Ushaitaja.
Ne, mkaka, yani mkaka
Euro.
yuko vizuri.
Eh.
Mkaka yuko vizuri.
Mhm.
Alafu mnaoana. So the conversation today we're going to have is what are the pros and cons of getting into a marriage whereby unajua kwamba mimi kwetu tumetoka kwa umaskini, lakini I have married rich as a woman.
Mm. Mm. Mhm. And cons. Mhm.
So maybe we can start with the pros and the cons and some of the common misconceptions ambazo huwa ziko in such situations.
Okay. Mhm. Mm. Mhm.
So tunaweza anza na misconceptions mwanzo.
Well. Mhm.
Ama it's not really misconceptions, but vitu ambavyo huwa they stand out in such a relationship.
Okay, okay.
So kitu cha kwanza, if me, my brother is rich right now, sisi ndo tumetoka, sisi ndo mawifi, mawifi ndo sisi.
Eh. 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 Yeah.
Alafu tumeletewa mwanamke ambaye kwao hawana lolote, yani hata cha kujitegemea hawana.
Mm. Hmm.
I will automatically say you are here because of my brother's money.
Gold digger. Yes.
Wewe ni gold digger?
Hata mimi naweza sema hivyo kwa sababu unajua suspicious behavior.
Eh.
You know, kuna vitu ambavyo highly unlikely to happen.
Yes.
And this is one of them. Mbona yani mulianzaje? Wataka kuniambia
Mulitoana wapi?
ni mapenzi peke yake ndo amekuleta hapa? Eh?
Wewe kitu cha kwanza Faiza, wewe unajua watoto wa matajiri where they hang out?
I do actually.
Give me examples. Nipe mfano hai.
They don't hang out. They don't hang out in public.
They don't hang out in public, it's true.
You know, they don't. They don't.
Unacheka na ni kweli.
Ni kweli, they don't hang out in public. You rarely ever see them huddle together ati na na na.
Ati let's go out guys. Sijui ati we're going to Vasha.
Kwanza huwa inaanza, it's nurtured from, yeah, it's like, oh, my son and your, sleep over in the same club in school, vitu kama hivyo.
Utotoni. They hang out together, play video games, environment. Yes. Alafu ukitoka hapo, we're doing sports clubs, maybe church.
Mhm. Yeah.
Tukitoka church, maybe unasikia sijui we are going as a family to Naivasha.
Yes.
Alafu our family friends are also coming. So their hangout spots are very specific.
Yeah.
So wewe uniambie Ulikuwa unafanya nini Muthaiga Golf Club?
Ehe, na kijusi chako kimoja umenunua kijidrink chako kimoja.
Mtu anakwambia tulipatana naye Kempinski. Kama haukuwa umeenda kutegeshea mkaka mwenye hela, eti Lee Funeral Home, nilikuwa ko pale nimeenda kusindikiza, si ndio?
Kweli? Ehe. Ati
Si hujaona watu wanasema kwamba unajiposition Lee Funeral Home mali ndio waliofiwa wamekuja kuomboleza, we uko hapo ati unajifanya ati oh, sijui pia mimi nilikuwa hapo ni kama si kutega ilikuwa nini?
Ah, utafute waliofiwa. Ehe.
So wewe kama ni maskini kwenyu hauna hela kama mwanamke, ukipatana na mkaka wa kishua, hicho ndo kitu cha kwanza, prepare yourself psychologically kuitwa gold digger.
Yeah. Diga kabisa.
Kitu cha pili, you will suffer.
In what way?
Unaona heshima,
Ehe.
heshima ya mtoto wa maskini na heshima ya mtoto tajiri, vitu viwili tofauti, especially if me kama mamake kijana najua kwamba huyu ni mtoto wa maskini, huyu ni mtoto wa tajiri. How they even the respect they give you, utasikia wewe ni mtoto wa tajiri, mamake now your mother-in-law Mavia nasema, "Oh, Faiza is such a good girl. I love Faiza. She's, I wish her all the best." Toka huko kwa umaskini faa sijui dunga unuse, alafu umeletwa hapa Runda.
Ehe. Ah, hiyo ni culture shock kwanza.
Bro, watu wanakula hapo, wewe wanakuangalia mwanzo, sema she can't even use cutlery.
Culture shock. Eh, ajui.
This you don't have, eh?
Table manners hakuna. Eh?
Wewe watu wanakula, unang'ang'ana kuvurunya.
Nakwambia wala na mikono.
Sema, huyu ni nani? Huyu ni nani? Who is this Marcus married? Seriously. Hey!
Eh.
Tena kuna story ingine niliona walikuwa wanasema this lady married, like she married rich, but the problem is she was being treated like a house help.
Eh.
Heshima ilikuwa haiko, yani kazi zote mbaya mbaya, ngumu ngumu utapewa wewe.
Ah. Utapewa wewe. Eh, kwanza waambiwa sasa go and organize the caterers.
Yes.
You know, they need to do this and this and this. Make sure everyone is taken care of before, kabla hujajiangalia wewe mwenyewe hata hujui utakula nini.
Shiko, make sure everyone before you don't, nobody cares about you.
Just make sure kwanza hata uwekee sahani pale high table na watu dining table ile.
Unaambiwa tu nenda wewe utakulia huko huko ndani.
Naambia you can have the food after we are done because this is important.
Yes, please, please, Shiko, this is important.
You Haya, mi nina nyingine. You will never fit in
Yes,
completely. Kwa sababu wewe pale umetoka, your traumas are different from the family's trauma, okay?
from these people's traumas.
You are dealing with poverty trauma. They are dealing with drug addiction, rich people trauma.
Rich people trauma.
Umesikia? Shida zao na zako tofauti.
Hey, dadangu,
And before you catch up, it's either you have to change yourself to fit in.
it's too late. Na hiyo kuchange, Faiza, it should be done before getting married into that, before marrying rich.
Eh. Yeah. Yeah.
Badilisha, lakini ati unajitapeli ati nitabadilika nikiwa kule ndani.
Ah, ah. Haiwezekani, itakuwa ngumu sana. Yani you will have to change a lot about yourself so that they feel that you are worth their son, their family, their spaces. You get?
Exactly.
That is a different thing.
Very different. Wewe imagine una deal na mtu ambaye trauma yake, vile umesema, it's drugs. Akiwa na stress kidogo anasema, "I'll take a flight to the Maldives to go cool off."
Yeah. Solutions, like they have money, so they have options.
Holiday. People are not going to Kisii au sijui Kakamega au sijui Mombasa, eti endeni pale mwingie, tunaenda na basi.
Hakuna kubambanya mwanangu. Ehe. Na. They're taking trips abroad.
They have planned for holidays.
Yeah.
Spain. We are going to, unaenda kurusha moyo huko South Africa kama familia.
Umesikia Eurosummer?
Eurosummer, what's that?
Eurosummer is where during summer, hata kama you don't experience winter, during summer you do a whole like tour of Europe, like you go to Italy, then after a few days umeenda France, umerudi Spain hivo.
Not like summer. Europe. Haya, haya, we mtoto wa maskini,
Different locations. So you do like a whole package, family in a move. Alafu you're back.
mtoto wa maskini wewe,
Mwanangu hata pasipoti huna.
hata
Hata hela za pasipoti hujui zinakatiwa wapi.
temporary pasi tu huna. The most you've gone ni kutoka Nakuru Naivasha, Naivasha Nairobi, mwisho.
Eh, mwanangu, tafuta Mnaivasha mwenzako.
Haya, so those are some of the things you have to contend with if you're planning to marry rich.
Ehe. Yeah.
So tunaweza kupatiana pros tatu, cons tatu tukisonga. So advantage ya mtoto wa mtu, wewe mtoto wa maskini and then you marry rich, ni kwamba it might give you leverage.
Oh.
Kuna mambo tu mawili matatu. Kwanza, kama ukimdhibiti yule mkaka, utasikia mtu anasema, "Mimi hata kama nkoroga nitaroga." Yani ukimweka tu vizuri, such men, they love these women dangerously. Yani unakuwaga ni kama umerogwa.
Huwa iko hivyo.
Yani kwa sababu maybe wao wamecompensate sehemu zingine, pengine kuna vitu anakupea ama kuna that realness ambayo kwenyu hamkuwako nayo.
Kweli.
So wewe ukiona hivi, we mkaka wa hela, afu unasema kwamba I love Shiko because she's so real. None of you are real." Anaweza kainvest kwako, wewe tu ujue which buttons to press at what time.
Haya, mi naona ni kama utapata exposure to a different perspective on life.
Of life. It's true.
You know, you will learn a lot about how these people move financially, especially to change your life and also your children's lives for the better in future.
It's true. It's true.
You get? Utafunguka akili kidogo. Huwezi rudi kule kwenu na the same mindset.
Ni kweli. Na the same mentality.
Na pia weza saidia watu wenu kiakili. Si ati lazima uwapatie pesa, lakini kuna vile unaweza wafungua macho.
Tawapevusha. Kitu cha tatu, watoto wanaweza wakazaliwa, alafu wewe kwenyu hamkuwa na kitu, lakini watoto wako watapata mali ya urathi.
Kabisa.
Angalau pale umeokoa.
Umeokoa wewe ama umeokolea watoto wako?
Watoto wako sasa, si ule umaskini kidogo mmeupunguza.
Haya basi.
Yeah. Kwa sababu kama mtoto amepewa, that is a different generation that you are bringing up. So pengine chances are ule umaskini, ufukara unaisha na it ends with you as the wife.
Ends with you.
So unasema, at least, you know, my kids kizazi changu wameachiwa hapa, wamerithi hapa, watapata hapa na hapa.
Okay. Kizazi chako.
So it puts you at an advantage. Alafu pia you get to enjoy quality soft life that you never, yani in a million years ungeoana na mtu ambaye mko level moja,
Life. Kabisa. I would never. Bado ungekuwa unahangaika mitaani we nawe.
haungewahi kupata.
Kabisa.
Haya, let's go to the cons.
To the cons. The cons.
Yes.
Kama vile nilisema, the fact that you will have to, it will take a lot of time wewe kuadjust to your lifestyle. That is a con. And even having to change yourself, hiyo ni con. Like kuna mtu atakuaccept vile ulivyo. Kapata mtu mkaka wa mtaani huku level yako, yako se me, that's what I was looking for, kwa sababu pale akili yake imefika, you're on the same level.
Matu ni sawa. We are level.
Lakini ukiingia kule ndani itabidi you do a 360. Alafu inamaanisha pia hiyo 360 kuna vitu you will have to do that you won't like. Umeelewa? That is the con.
It's true. Haya, another con ni kwamba yani hata ufanyeje, hata yani ujichokonoe, ujipandishe vipi, bado pale kuna mtu atakudharau.
Ujipambe ama ujipake rangi ngapi? Kabisa.
Case in point, Meghan Markle na Prince Harry.
Yo.
You see, yeye, she came from a normal family.
Yeah.
When she married into royalty, mpaka saa hii kuna mtu
Watu wanamtafuta na kwa maneno.
anamwangaliaga hivi anasema sasa huyu.
Na sasa saa hii ngoja, hata kwa sababu hata yeye mwenyewe si mweusi, angekuwa mweusi zaidi.
Angekuwa sasa ndo angekitambua vizuri.
Ndo akitambua vizuri. Hakuna kitu angeambiwa.
Angekitambua. There is not, yani hata ufanyeje, wewe baki ukijua kwamba kuna mtu tu mpaka ufe atakufa kama amekudharau. Anakuona tu kama kero, anakuona tu kama mtu ambaye you cannot do, you are not, you can't tell us anything.
Kabisa. We. Haya, na con nyingine. Hapo hapo kwa kudharauliwa, ukiingia pale ndani ukiexpect ati at the end of the day you are part of the family, so kwa urathi and other things they will involve you, wakuingize kwenye mipango yao na nini.
Nyu.
Sahau ndugu.
Nyu.
That is the con. Ingia pale useme aya, huyu ni mume wangu, liwe liwalo, vile kutaenda, whatever happens, I need to find a way niko Yeah, of making your own money.
Of making my own money.
Hata kama utaheshimika, at the end of the day ile pesa urathi ni ya watoto peke yake.
Ni kweli?
Upati lolote. Kwanza mtu mume wako amekufa, wale watu immediately 24 hours later washaitwa na maloya, "We are reading the will and testament of so and so."
Haupo.
Au utafanyaje ndugu?
Mungu wangu.
Na ulikuwa ndo umedhani umeomoka. Alikuwa yuanipenda lakini he will take care of me, hakuachia hata shilingi.
Hakukuachia lolote. Tena hapo hapo.
Hata akikuachia, wale mama in-laws wanaweza contest.
Tena imagine hapo hapo vile umesema, sometimes huyo mwanamume mwenyewe pia he doesn't trust you.
Kabisa.
Anajua umetokea wapi. Kwa hivyo anasema there's always that thing, like at the back of his mind he's like, "I cannot trust this babe with my money."
There's always something at the back of his mind.
Yani hata kuendeaje huyu mwanamke, mimi leo hii nikifa, maanake kwao ni umaskini tupu, hatajua.
Ni kweli atachukua apeleke kwao.
Atapeleka kwao, hatajua hata kumanage hizi finances zangu, ama anaweza hata kuniua akijua my net worth.
Ama huyu mtu tuseme amekufa kitandani. Wajua someone can just die.
Ampiga Viagra zake, alafu shwa,
Sasa ushaanza pelekwa kwa polisi, ma detective ndo hivi.
ambao umemuua wewe.
The first suspect is always the wife.
Is you. Yes.
Kesi ndo hiyo.
Unaekwa ndani.
Sasa kwanza ndo ataanza kusema tulijua.
Tulijua tu alikuwa amtakia hela zake, sasa angalia amemuua.
Amemuua.
Na kumbe mtu watu alipiga blue pill zake zikamlemea, akaondoka. Haya.
Ndo hivyo. Una con nyingine?
Ya con nyingine ya mwisho ni kwamba if you marry poor, wewe jua it is always you and your people. It is never you and his people.
Never ever.
You will forever be a stranger and an outsider. Na hivi, other than what you said, ni kwa sababu gani? Rich people do business with rich people.
They do.
So zile family secrets, family inheritance, conversations za watu matajiri, unless yule mwanamume wako ameamua mi najitoa, like I want to start a separate life from hii life ya familia yangu. But if your man is still part of his family, yani nakwambia wewe, you will forever be a stranger. Mwanamume amemake decision, ameenda sijui amenunua nini wapi, hujaambiwa na yeyote.
Wa?
Wewe unaambiwa tu, unafanya tu kusikia kwamba, oh, sijui tumenunua shamba Syokimau. Sasa unashangaa, shamba?
Imagine. Hakuna kitu in your name, hata hujawekwa mahali popote.
Nothing. Sijui mume wako amekuwa mgonjwa, watu wao watamfanyia bidii juu chini, wamtafutie the best treatment. Wewe ukiwa mgonjwa,
Wewe, the only person an advocate for you can only be your husband.
Is your husband, and your husband to a certain extent. Utaambiwa maybe just call your mom, let your mom come take care of you basi, kama umeshindwa sana hapa kwa nyumba. Yani wewe jua tu. Alafu pia even if you build your own wealth, fanya kisirisiri wasijue.
Wasijue, kwa sababu watajua, wataanza kusema, wanaweza anza kusema their son financed.
Yes.
So meaning in part what belongs, what you have 50% ni yake.
Is his. Ni yake.
Pia kuna ile concept ya what you acquired in the marriage while you are married. In case of a divorce.
Mkiachana, yeah, inakuwa liquidated 50-50.
Yeah. Sasa alafu utafanyaje?
Hakuna.
Haya.
Kwa hivyo wewe ukiamua, if you're marrying rich na unataka kuomoka, you can omoka, but have these things in mind.
Nenda pale na akili, wajua.
Imepevuka.
Usiingie ati yo mapenzi mapenzi alafu kitakuramba.
Haya.
Haya.
Sawa sawa. So what is your opinion about marrying rich? Ama wewe kama, na hapa tunazungumzia wadada. Sasa next tutazungumzia wanaume ambao hawana kitu. Hapa tunazungumzia warembo.
Hiyo mbona naingoja hii?
Hiyo itakuja next episode. Tunazungumzia wadada ambao hawana hela, alafu wameolewa na wakaka wenye hela. Is it something wewe you would advise? Is it something you would maybe say kwamba I would advise someone, tafuta tu level zako? Ama wewe ni wale wa kusema akija nimemtegeshea ameingia, mimi nayo nayo. Lazima niamke nile bacon, mayai, smoky, sijui those rich people things that people eat in the morning.
English breakfast.
English breakfast.
Una maharage pale na maketchup manini.
Na ila yote.
Lakini unajua kabla tufunge mada, pia hii inaweza kuwa topic ya another time. Lakini pia kuna vile matajiri hutafutiana Mabibi na mabwana around their circles. Kuna paka culture nyingine wanaoana macousin ndio ile pesa ibaki pale
That is it's a conversation for another day.
Haya. Ndio ujue how they are willing to protect Alafu wewe umejiingiza pale kama mdada ambaye hana hela.
their wealth.
Pole basi. Haya. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao at Swahili Dishes Podcast, Instagram, TikTok, Spotify, Facebook, wherever. Here, there, everywhere.
Na tunasema
Vibe kama lote.